Hapa nje wametoka Meja Kunta pamoja na CheedBenzi baada ya kule wito wa Basata. Tuzungumze naye, waliambiwa nini, kimetokea nini, tutafahamu hapa sasa hivi. CheedBenzi, inakuwaje bwana?
Salama kabisa, mambo Shwari.
Fresh kabisa. Na Meja, inakuwaje?
Mambo vipi?
Salama.
Kama kawa.
Na vipi, nafikiri tuanze na wewe kwa sababu jambo ni lako pia. Utuambie kimetokea nini na kwa nini upo hapa?
Bado tupo katikati kwa sababu hatujapata jibu kamili na tumeambiwa kesho turudi tena saa 4, kwa bado tunaendelea kusubiri. Hatuwezi kusema tumeambiwa nini, lakini bado tupo katikati. Kwa kesho natakiwa saa 4 turipoti tena, tuje tuzungumze tena.
Kama mjadala ni mrefu sana, mpaka siku mbili haitoshelezi kwa siku moja kumalizika.
Yeah, ni uko iko serious. Yeah.
Ni ile remix ya Story ya Hassan.
Yes.
Wanasema wapi imekosea sana?
Ndio maana bado sisi mjadala bado haujaisha. Nafikiri mpaka kesho ndio tutakuwa tumejua kwamba tunaweza kuzungumza kitu gani, kwa sababu bado tumewekwa kwenye mabano. Kama mliona tuliingia tukatoka, tukaingia tena, tumetoka sasa hivi na bado tumeambiwa kesho tuje tena asubuhi saa 4. Na bado sio sisi tunatakiwa tuje tutimie, tuwe wengi. Kunatakiwa director, tunatakiwa tutimie, yani short watu wote ambao tumehusika kwenye project. Kwa bado mkakati.
Sasa twende bwana adhana. Tumezungumza kwamba adhana. Wewe adhana. Adhana. Tunaelewana kwa swala adhana.
CheedBenzi, ungetufundisha kuitikia
adhana. Fundishe baba, senda madrasa.